Labda utujalie tu neno lolote lile la mwisho kuhusiana na mechi ambayo umeuona, mpira wetu, wana Simba na wadau wa mchezo wa mpira wa miguu wanakusikiliza kwa sasa.
Simba wasitafute mchawi. Simba mpira wa juzi, Yanga walituzidi kila idara, walikuwa wazuri kuliko Simba na walistahili kushinda na wanastahili kupongezwa. Na tusipoangalia vizuri, wakiendelea na kutuliza akili, wakajipanga vizuri, hata kwenye mashindano ya klabu bingwa ya Afrika watafanya vizuri, hata katika ligi michezo ijayo watafanya vizuri. Ingawa najua na wenyewe hawa wana matatizo yao, wakifika Mbarali kule au hawawezi tena.
Sawa sawa bwana, nakushukuru sana Alhaji Ismail Aden Rage. Wakati mwingine tukikuhitaji, tafadhali naomba utupe ushirikiano.
Nilikuwa Oscar, nilikuwa na jambo moja ambalo linanikera.
Naam. Naam, naam, naam.
Watu wengi wanamlaumu goalkeeper wetu.
Tuambie. Ndio, Aishi Salum Manula.
Manula kweli alikuwa muda mrefu hachezi.
Ndio.
Waliomchezesha walikuwa nia yao ni kutaka kumdhalilisha tu. Lakini makosa ya magoli yote yaliyofungwa Manula hakuna mahali ambapo inamuhusu.
Ndio. Okay.
Isipokuwa tu walikuwa akili hairuhusu mtu ambaye ametoka kusimama zaidi ya miezi 9 hajacheza mpira, halafu mechi kubwa kama hiyo ya Simba na Yanga unamweka, psychologically lazima kutakuwa na hawezi kufanya concentration sana.
Ndio.
Inawezekana alikuwa anashindwa hata kupanga defense yake wafanye namna gani kama kawaida yake ya zamani. Kwa hiyo kwa kweli mimi nawalaumu waliompanga, wamefanya makosa ya kutaka kumdhalilisha tu.
Basi tunakushukuru sana Mzee Rage kwa maoni yako. Asante sana.
Asante sana.
Okay, shukrani.
Hongera wewe bwana wa Yanga.
Sawa sawa, nakusikia hapa yani.
Na sawa mzee Rage bana.